Naam, serikali pamoja na mabunge ya kaunti yana siku 60 kuibuka na mbinu mwafaka za ukaguzi ili kukabiliana na ufisadi.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC ilitoa ilani kwa kaunti kufuatia tathmini ya kiwango cha ufisadi iliyoonyesha mianya ambako fedha za umma hutoweka.
Na jinsi mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, waliokuwa magavana 21 wa awamu ya pili na ya kwanza wanamulikwa na tume hiyo kwa madai ya kushiriki ufisadi.
Maafisa wa upelelezi katika tume ya kupambana na ufisadi wamewamulika maafisa wa kaunti pamoja na wawakilishi wadi, huku baadhi wakidaiwa kushiriki ufisadi katika magatuzi hayo.
Most of the county governments in the Republic of Kenya do not have functional internal audit units, contrary to the law.
Kufuatia uchunguzi wa kina katika magatuzi hayo 47, EACC inaibua wasiwasi kutokana na ukosefu wa mfumo mwafaka wa ukaguzi ili kuhakikisha usimamizi wa fedha za umma kwa mujibu wa sheria ya usimamizi ya fedha za umma. Msimamizi wa masuala ya mawasiliano katika tume hiyo, Eric Ngumbi, alifichua kwamba wamepokea kesi 21 zinazohusu ufisadi dhidi ya magavana.
We have those 9 in court, but 21 others under active investigations. The 21 include persons who served in the other regime but they did not make it, and others who were in the other regime but made it, and a few others who were elected for the first time and started by doing those things.
Magavana waliopo uongozini pamoja na wale wa awali wanachunguzwa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za umma, mgongano wa maslahi, hila katika ununuzi, udanganyifu wa malipo hasa kupitia malipo ya wafanyikazi gushi, madeni ya mara kwa mara pamoja na kupuuza waziwazi sheria zinazohusiana na usimamizi wa fedha. Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, gavana wa sasa wa Kakamega Fernandes Barasa na aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu ni miongoni mwa viongozi wanaokabiliwa na mashtaka ya ufisadi.
Best, I think you are talking about Baraza? Yeah, the Lake Turkana Wind Power Project. Hiyo tulimaliza. So he's one of those persons there. But that one does not relate to the county that he is managing. It relates to what he did at Ketraco that time. Then we also have the Charity Ngilu there.
Kutokana na hilo, serikali za kaunti pamoja na maspika wa bunge ya kaunti wameagizwa kuibuka na taratibu sahihi za uwajibikaji ndani ya kipindi cha miezi miwili.
We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.